What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I'm back here in Mile 8. Watu wa Mile 8 tumewafikia. Hao watu tu wote ni watu wa Kitale. So we are here, we are doing a plastering of this amazing 3-bedroom house. It's a mega 3-bedroom house, as you can see. Hii nyumba imekuwa kubwa sana, and I'll be giving you reasons why I will say ni mega 3-bedroom house. I want to start by giving you an outer tour, then I go inside and give you those reasons. So the process of plastering is also another process that is always hectic, a lot of challenges involved, but we thank God, so far so good. As you can see, our house is coming out well. Grilling, madirisha tumemalizana nayo, everything fitted in its own place. Keying also done, now just final touches. Doing such a house is not a child's play, because you see the pavement and the staircase. Its cost ukicheza ina kufanyia foundation ya 2-bedroom house, so meaning that our house is slightly big. And I want to give you a tour so that you can see what determines a big house. Sawa sawa. So I will start niwaonyeshe tu hapa. This is the staircase that we are making. Staircase ndio hizo zinaingia vizuri. Ukiangalia hapa, hii staircase ya hii nyumba ni kubwa kidogo. Alafu grills tulifanyia kwa site, hizi grills zote hizi ndio zinafanyia hapa, ndio wanafanya finishing bado. Ukiangalia hivyo, hizi ni staircase zetu. Hizi staircase huwa tunajaribu tuweke gently, mtu akipanda anapanda akiwa comfortable. Ukiona hapo kazi inaendelea. Hizi ni grills za mbele. Our client wanted this and we gave him. Sasa ni yeye tu atakuwa hapa anatulia hapa. I will be showing you that space. The windows were also well done. Keys have been done. Ukiangalia keys zimeshafanyika vizuri. Even plastering inside this house, hii haitakuwa inawekwa moldings kwa sababu moldings ziko kwa madirisha tayari. It was somehow expensive, and those who saw our previous video, they know that haikukuwa rahisi. Sawa sawa. So coming on this side, hizo ndio our grill door. Ningepitia hapa, but now the challenge ni hii imefanywa sahi, so it's still fresh. Nikitembea hapo huenda itaenda ndani na si vizuri, so we need to give it time kidogo. Sawa sawa. So that is our house. Ukiangalia grills ziliwekwa mzuri. These ones are also unique in a way. Ukiangalia hapa tuko na madirisha zetu. The team that was here, I think wakifanya hizi madirisha, they are currently in Meru. Pia tunafanyia client madirisha moja mbili, and then ndio hiyo pia imeshaisha. We have a room here. I may not give you a tour of this room, but wanafanya screening. Ukiangalia huko ukuta done. Kazi imeendelea hapa mzuri. Ukiangalia huku madirisha ndio hizo bado tamu zaidi. More grills here. This is now our rear porch. Our rear porch, the rear porch of this house inatoshana na most of our houses zile tunakuanga nazo front porch. Sawa sawa, meaning hii nyumba ni kubwa. Maybe I should go in, I give you a tour. The door is here also. It's better I also show you. We have our door here. That is our door also fitted. Unaona hivyo. This is our rear porch. Tuione tu hivi venye tunaona. Very amazing as you can see. And then hii ni kitchen. But wacha nianzie mbele ndio nikipeana hiyo tour mnaiona vizuri. Sawa sawa. Our house is mega. Look at that sitting room. Halafu madirisha zimewekwa kubwa to enable the lighting. This wall tutakuwa tunafanya skimming. Ukifanya skimming lazima uitengeneze rough kidogo. Sawa sawa. Haya, let's go. This is our front porch. Look at that front porch. Si mchezo. Unaona hii front porch inatoshana hata na bedroom. Shaiona wewe uliona wapi? Front porch inatoshana na, this is our front porch. Imeisha vizuri. The grills are there. They give you the beauty and everything. A big window here also.
I know and understand that angekuwa client mwingine angesuggest tuweke hapa even a socket ya kucharge, but for me I always advise my clients that disadvantage ya kuweka socket hapa ni mwizi akikuja akuje na grinder, ana plug in, anakata mlango yako rahisi, anaingia na kumerahisishia mwizi kazi. This is our front door. Unaona pia ndio hiyo tamu zaidi ukiangalia. Plastering done, as you can see, walls are ready. Small touch-ups zenye ziko involved, zenye zitakuwa zinafanywa, alafu tuendelee. Then we have our sitting room here. This is our sitting room, as you can see. We are coming in with skimming, blundering and everything very soon, so stay tuned. Our client here, I think, is focused because he has even given me a go ahead of telling my blundering guys wakuja on site wafanye kazi. Then we have our dining here, also spacious with a big window here. Ukiangalia hapa, najua kitchen itakuwa inatengenezwa kesho tukiwa kwa safari ya mwisho mwisho. Tengeneza hapa nini na hapa worktop iwekwe hapa vizuri, kila kitu ikuwe in order. And then we have a pantry here. Look at this pantry. Sometimes I always tell people that usikuwe na pressure ama usikuwe mtu rahisi wa kujudge. Mtu akisema nyumba yangu imecost pesa fulani, ati nyumba yangu pia ni 3 bedroom na imecost pesa fulani, na unaona wewe nyumba yako yenye unaambia watu ati ni 3 bedroom, bedroom inatoshana na pantry ya hii nyumba. Unaona hii ni pantry, lakini si nyinyi mnaona hii ni bedroom kivyake tu, but we are calling it pantry. Sasa client anaweza weka freezer yake, aweka hata fridge huko ndani nini, ili kitchen ipate enough space. Sawa sawa. Haya, tuende huku tuone master bedroom, tutoke master tena tujue cha kufanya. Our corridor here ushers us into master bedroom. Hapa giza iko kidogo. Alafu tunakuja hapa, this is our master bedroom. Look at that master bedroom. Very spacious with a lot of sacrifices made. Tuko hapa na dirisha kubwa ingine. You know these windows come with the cost. Haya, ukiangalia hii ni setup tulitengeneza client, most likely anaenda kuwa na CCTV, atakuwa na plug hapo mambo yake. Alafu it's en suite of course. It's en suite ndio hiyo washroom ya hii ni plastering imefanyika. Tumefanya tu plaster kama kawaida nyumba zetu zote. We always advise client that at least tuweke kitu inaitwa tufanye skimming, because the disadvantage of applying the traditional nail is tena inafikanga mahali iko na tu cracks fulani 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 fulani, tena inataka mtu urudie ufanye skimming ndio ufanye nini, upake rangi ishike vizuri. Sawa sawa. So for us we always push for this. Unapaka ukuta yako nini hivi, alafu sasa skimming inakuja inalainisha kila kitu, nyumba yako inakuwa ya kutamanika, kila mtu akiangalia anatamani hai ingekuwa yangu. Then we come on this side, we have common washroom here. Tuko na common washroom as you can see, here it is. Alafu tuko na hii pia hapa, ukiangalia vizuri kila kitu imefanyika vizuri. So tuko na shower na toilet. So shower iko pale, alafu toilet iko hapa. They are separate, alafu sink itakuwa hapa. Sawa sawa. I know most people always advocate for such a house where you separate them. But I always tell people, and I will never stop telling people, that once you do this, cost inaongezeka. Kama ingekuwa shilingi 10 inakuwa shilingi 12 ama shilingi 11. However, we also say this in construction. When you are on a construction journey, spend that extra coin to fulfill your wishes and also get that fulfillment. Fulfillment is very important in construction than money. Ukiwa umetumia extra coin na unapata kitu mwenyewe unaangalia. For example, you have seen the windows out here. They costed our client a lot of money. I think they hit over 400,000 if I'm not wrong. Now you can imagine 400,000 Kenya shillings umeweka kwa madirisha na milango peke yake. So you can imagine how expensive that can be, si ndio? But if it gives you fulfillment, why not? Because it will make no sense if you have money And there is no fulfillment in your day to day lifestyle. Sawa sawa. Ukiwa na pesa na uko na stress, uko na pressure, then haisaidii. You only need what we call in our mother tongue fulfillment. So whatever you want in construction, go for it. Unaona sasa kama client wetu hapa, look at that window. Unaona hiyo dirisha venye inakaa? Very expensive. Hizo frame si mchezo, but it gives him fulfillment. Akiamka angalie nyumba yake, anasema hizi grills ziko sawa, hii iko sawa. Then you get that fulfillment at the end of the day, which is one of the things that is always essential in a journey of construction. So that is it. Our house here, it's a 3-bedroom house. I will say an expensive one. Imekuwa expensive kidogo kwa client, but if he gets what he wants, then he is good off. Sawa sawa. Maybe just to help people understand, you have seen our staircase pale mbele. Ile tu mawe inatumika kujenga hiyo staircase ni noma. Sawa sawa. Good people, that's what we are doing on this side of the world. It has been an amazing journey working with this young man building this bungalow. It's a big house. I know when I said that it has costed much, someone somewhere may be doubted, but some of the reasons that made the cost of this house expensive may be just to make people aware. Hii nyumba ni ya mabati ngapi? Wacha niwapatie so that muelewe ni nyumba ya mabati ngapi. Unajua kuna watu wanajua kupima nyumba na the number of iron sheets that were used. And also I want to say we used MRM. So mabati ni pana, si zile vitu ndogo ndogo. Sawa sawa. Aya, iron sheets, how many were they? 3 meters we bought, we used this is 90, 96, yes, 96 pieces. That is the number of iron sheets that were used here, 96 pieces, that is 3 meters. And then 2 meters we used 2.5, 2.7, we used 8 pieces. And then 2.1 meters we used 35 pieces. Generally, we are saying this house used a total of 105 plus 35. Hiyo inakupatia a total of 140 pieces of iron sheets zenye zilitumika kufanya hii nyumba. It's a 3-bedroom house. You can now start guessing the cost of this house, and also it was kind of on a slope, and that is why unaona mbele ilikuwa raised sana for those who have followed the video of this house, how we have been doing it up to where it is. So building this house has not been a child's play. However, I'm glad that even our client where he is, he is satisfied that kazi yake inaendelea vizuri. Tutakuwa tunafanya skimming. Najua tukifanya skimming hii ukuta itakuwa ya kutamanika sana. Good people, kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, and I know someone else may ask me, Isaac, ndio nijenge nyumba yangu ifike hapo. Ai, nisiwadanganye, huyu jamaa considering zile cost ameenda kama kuweka kwa madirisha, the amount of money that we used on it, I will say that we are running into 3 million or 3.5, but iko tu hapo katikati. Sawa sawa. Kununua foundation stones, nyumba tuli raise, nyumba ilikuwa juu, so foundation ilimpeleka mbio kufanya hiyo backfilling, and he was here on site. He is around, by the way. As I shoot this video, is one person that is always around kuensure anaona kazi yake venye inaenda. Maybe ni rotate tu niwaonyeshe foundation. Foundation ilimpepeta kidogo. We have an extra room here. I hope I showed you. Iko hapo, wanafanya kazi ndani, and it's en suite also. I need to tell you that. Look at that foundation. Foundation unaona iliinuliwa sana. Lakini hapa tumeshaimeza, mtu akiangalia hawezi jua foundation iliinuliwa. But all in all you can see that that house is raised. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.